Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Sogea karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utasonga mbele nami. Siasa za taifa la Kenya kuanzia sasa hivi huenda zikachukua mkondo tofauti, mwaka moja peke yake baada ya taifa hili kuweza kuandaa uchaguzi mkuu. Na sasa hivi William Samoei Ruto yupo kwenye njia panda, asua baada ya aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujitosa tena kwenye ulingo wa siasa, ambapo sasa hivi anamsihi na kuweza kumwomba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kukataa na kutupilia mbali ripoti ya mazungumzo ya bipartisan talks, ukipenda NADCO, kwa sababu haikuweza kugusia masuala nyeti. Sote tunaelewa kwamba ripoti ama mazungumzo haya ya bipartisan yaliweza kukuja baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuandaa maandamano hapa nchini, ambapo walikuwa wanataka servers zifunguliwe, cost of living ikuwe reduced, taxes ziweze kupunguzwa, pamoja na watu wale ambao familia zao ziliweza kupata maafa kipindi cha maandamano waweze kuwa compensated. Muungano wa Kenya Kwanza ukaweza kureach kwa muungano wa Azimio, wakaelewana kwamba waingie kwenye meza ili waweze kuzungumza. Lakini baada ya ile ripoti kuweza kutoka, ripoti ile inasemekana kwamba haikuweza kugusia masuala nyeti. Katika ile ripoti ya NADCO, ama ukipenda bipartisan talks, waliweza kusema kwamba waunda afisi ya Raila Odinga, waweze kuunda afisi ya Musalia Mudavadi, waweze kuunda afisi ambayo itakuja kusimamia vyama hapa nchini, waweze kugawa mali kuelekea kwa counties. Na nielewe mtazamaji wangu. Lakini kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, anasema kwamba ile ripoti haikuweza kugusia masuala nyeti, na ile ripoti inalandana na ile ripoti ya bipartisan, inalandana na ile ripoti ya inalandana na ile ripoti ambayo iliweza kutupiliwa mbali na mahakama ya juu ama ukipenda mahakama ya upeo, ripoti ya BBI. Nani anakumbuka ile ripoti ya BBI ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa na champion iweze kupitishwa, kuwepo na afisi ya Prime Minister, kuwepo na afisi ya opposition leader pamoja na mambo mengine, lakini Ruto akaweza kuikataa. Sikiliza. Few weeks after the National Dialogue Committee, NADCO, unveiled the report of the talks between the Azimio la Umoja wa Kenya Alliance and the Kenya Kwanza Alliance, leaders from the opposition have been reading from different pages. With the Azimio boss Raila Odinga and Wiper leader Kalonzo Musyoka endorsing the report, the Azimio chairperson and the former president Uhuru Kenyatta, NARC Kenya Bi Martha Karua, and Democratic Action Party of Kenya DAPK leader Eugene Wamalwa have rejected the report. According to a report by KTN News on Thursday, Uhuru is working around the clock to convince the former prime minister to take a stand against the report. Allegations coming a few days after they met with Raila Odinga and a section of Jubilee Party leaders. Let's go ahead. Several sources privy to the behind the curtains talks within Azimio la Umoja wa Kenya claim that Uhuru is opposed to the report of NADCO since it has the same proposals as the Building Bridges Initiative BBI, yet it is lacking the Mount Kenya's interest, one man, one vote, one shilling. Unasikia mtazamaji wangu? So katika haya mazungumzo umesikia kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akipatana na Raila Odinga kwa vikao viwili tangia hii ripoti ya bipartisan iweze kutoka, ambapo rais mstaafu yupo anamshawishi Raila Odinga aweze kutupilia ripoti mbali, aweze kutupilia ile ripoti ya bipartisan mbali, kwa sababu haikuweza kumshughulikia Mkenya wa kawaida. Na vile vile ripoti hii inagusia yale masuala ya BBI ambayo William Samoei Ruto alikuwa na challenge mahakamani kipindi kile ambapo alikuwa anauliza kiti cha urais. Na nielewa hapa hivi tunataka sasa kuweza kuchimbua ndani tena zaidi tuweze kuona ni kwa nini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anamshawishi Raila Amolo Odinga aweze kutupilia mbali ripoti hii ya bipartisan talk. Kumbuka kwamba ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka wao wameshakwisha kubaliana kwamba waunge mkono ile ripoti ya bipartisan talks. Lakini ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, chairperson, ukipenda mwenyekiti ambaye ni Uhuru Kenyatta, kinara wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa pamoja na kinara wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua wameweza kupingana na ile ripoti, ambapo sasa hivi wanataka kuweza kujiunga na Raila Odinga, wamshawishi Raila Odinga aweze kuitupa ile ripoti ama waweze kuifanyia amendments ama mabadiliko ili waweze kuingisha ndani yale masuala ambayo hayakuweza kushughulikiwa. Hayo ndio tunataka kuanza kuangazia hapa. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekundi yako moja tafadhali, naomba uweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, alafu uweze kulike video. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hapa YouTube, na YouTube peke yake inakunotify kwamba Kenyan Media wameweka matukio hapa, njoo ukayatazame. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Mtazamaji wangu, unahisi ni kwa sababu gani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anamshawishi Raila Odinga aweze kukataa ripoti hii ya bipartisan talks, ama Raila Odinga aweze kuzungumza na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wa bunge kule bungeni, kipindi ambapo bunge litaweza kurejelea vikao vyake Januari, waweze kuamend ile ripoti ya bipartisan talks ama iweze kutupiliwa mbali kabisa? And by the way, before we go far, sasa hii ama saa hii Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupea muungano wa Kenya Kwanza kitu ambacho watakuwa wanazungumzia siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 2023 upande wa Kisii, na utaniambia kwa sababu William Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi akina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah watakuwa Kisii siku ya Jumamosi, na lazima watafanya nini? Watampiga Uhuru Kenyatta vita kuhusiana na hii ripoti ambayo anataka iweze kutupiliwa mbali ama iweze kufanyiwa mabadiliko. Anyway, kulingana na mimi, uweze kuniuliza sababu ambayo imeweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuweza kutaka ile ripoti ifanyiwe marekebisho ama iweze kutupwa mbali kabisa, ni kwa sababu haikuweza kushughulikia maswala nyeti, maswala mane ambayo nataka niweze kukuambia. Swala la kwanza ambalo hii ripoti ya bipartisan talks haikuweza kuangazia ni cost of living. Unanielewa mtazamaji wangu? Na Uhuru Kenyatta anataka cost of living iweze kushughulikiwa, ama kama haitaweza kushughulikiwa ile ripoti itupiliwe mbali, kwa sababu Wakenya kipindi cha maandamano waliweza kuingia kwenye maandamano kwa sababu walikuwa wanataka cost of living iweze kuteremshwa. Cost of living, mtazamaji wangu, tunajua sote, kuanzia mafuta yapunguzwe, sukari ipunguzwe, mahindi yapunguzwe, mafuta yapunguzwe, kila kitu hapa nchini, mafuta ya kupikia, mafuta ya petroli, mafuta ya taa yapunguzwe. Taxes zimeweza kufanya Wakenya kuweza kufanya nini? Kufutwa kazi. Na taxes sote tunajua iko hapa ndani ya cost of living. Ndio hiyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anataka iweze kupunguzwa, kwa sababu kipindi cha kampeni William Samoei Arap Ruto alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajipigia ubatu akisema kwamba iwapo ataweza kuchaguliwa atapunguza gharama ya maisha. Sasa hivi amepunguza? Hapana, Wakenya wanazidi kulia. So that's why Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anataka hii ripoti iweze kukua amended, na katika yale mahitaji ambayo ripoti ya BBI inasema kwamba, yani mahitaji ya ripoti ya NADCO inasema kwamba yaweze kushughulikiwa, cost of living iingishwe ndani ili Wakenya wakuje kubenefit.
Wakenya wasije wakajihisi kwamba walifanya nini, waliweza kuingia barabarani kuandamana, lakini cost of living haikuweza kushughulikiwa. Swala la pili ama kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kukataa ripoti hii ya bipartisan talks. Mbona napenda BBI hivi? Anyway, nitakuambia sababu yake. Sababu ambayo ni ya pili ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kusema kwamba nataka hii ripoti iweze kufanyiwa marekebisho ama itupwe mbali kabisa ni kwamba katika ile ripoti ya NADCO hapakuweza kushughulikiwa na swala la one man, one vote, one shilling. Na hili swala lilikuwa ni basis ya William Samoei Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni upande wa Mlima Kenya, akiwaambia kwamba iwapo ataweza kuchukua kura atakuja kufanya kwamba kuhakikisha Mlima Kenya kipindi cha ugamvi wa mali ya maendeleo kule atakuwa anafuata kitu ambacho kinafahamika kama one man, one vote, one shilling. Hivyo basi Uhuru Kenyatta anataka kupress ile one man, one vote, one shilling iweze kushughulikiwa. Vile vile tumekuwa tukiona mtu kama huyu Wamuchomba, naye amekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba serikali iweze kurejesha huo mfumo wa one man, one vote, one shilling, kwa sababu kipindi cha kampeni ndio William Samoei Ruto alikuwa anatumia sana sana kuweza kutafuta kura upande wa Mlima Kenya, lakini sasa hivi ameweza kuingia mamlakani, amelenga ile one man, one vote, one shilling. Vile vile kitu ambacho kiliweza kufanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kitu cha tatu tumezungumzia mawili, cha tatu ambacho kimeweza kumfanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kusema kwamba hii ripoti ifanyiwe marekebisho ama itupwe ni kwamba ripoti hii haikuweza kushughulikia kitu ambacho kilikuwa kinaitwa electoral justice. Tuweze kuangazia jinsi ambavyo uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa, wafungue servers tuone ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Kumbuka kwamba baba kipindi kile cha maandamano alikuwa anasema kwamba lazima servers zifunguliwe. Baba akakuja akatuambia kwamba kulingana na takwimu ambazo whistleblower aliweza kutoa, yeye alikuwa amepata 8.1 votes, William Samoei Ruto akawa na 5.9 votes million. Na nielewa mtazamaji wangu. So baba Raila Odinga alikuwa anataka hii servers ifunguliwe, na kipindi ambapo walikuwa wameingia kwenye hii ripoti ya bipartisan talks waliweza kuchukua hilo swala kule la kuweza kufunguliwa kwa server, na ndio hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema kwamba servers lazima zifunguliwe tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Electoral justice, tuweze kuona jinsi ambavyo matukio ya uchaguzi yaliweza kufanyika. Kenya Kwanza wamekuwa wakikataa kwamba watafungua servers. Na nielewe mtazamaji wangu, hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka hii ripoti ya bipartisan talks iweze kufanyiwa amendments ama itupiliwe mbali kabisa ni kwamba katika ile ripoti ya bipartisan talks hawakuweza kushughulikia kitu ambacho kinaitwa multi-party democracy. Unasikia, respect of ama respect for multi-party democracy. Hii inatokanaje mtazamaji wangu, ama inaingiliaje hapa hivi kwenye hili ambalo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka liweze kushughulikiwa? Sote tunajua kwamba William Samoei Ruto anatumia ile mbinu ya divide and rule, mbinu ambayo mwalimu wake wa kisiasa Moi alikuwa anatumia. By the way, alikuwa anawanunua wabunge, and that's why unaona William Samoei Ruto anatumia hiyo mbinu. Sote tunajua kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwanunua wabunge wa Jubilee, akina Sabina Chege, akina Kanini Kega pamoja na wabunge wengine, akawatoa ndani ya chama cha Jubilee akawachukua ndani ya serikali. Vile vile tukaweza kuona wabunge kama vile akina Jalango wakaweza kukua cohesed, wakatoka ndani ya muungano wa Azimio wakaelekea Kenya Kwanza. Ndio hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema kwamba respect for multi party democracy lazima iweze kushughulikiwa liwe liwalo. Na nielewa mtazamaji wangu, hiyo ndiyo sababu ya nne ambayo imeweza kumfanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kusema kwamba lazima hii ripoti itupiliwe mbali ama ifanyiwe marekebisho. Na sababu ya nne Yaani ya tano na ya mwisho kulingana na mimi ni kwamba ametueleza kwamba ile ripoti ambayo mazungumzo ya bipartisan iliweza kutoa, ripoti ile inafanana na ile Building Bridges Initiative, ukipenda BBI, ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anataka ile BBI iweze kuletwa hapa nchini, alafu kuundwa afisi ya Prime Minister, kuundwa afisi ya opposition leader pamoja na masuala mengine kama vile pesa kuweza kuongezwa kuelekea kwa kaunti. Lakini William Samoei Ruto, kulingana na kwamba alikuwa anajitafutia jina kipindi kile, akakataa ile ripoti kabisa. Ukiweza kuangalia kwenye hii ripoti ya bipartisan talks sasa hivi na ile ripoti ya BBI zinafanana, si zinafanana mtazamaji wangu? Na ndio maana Uhuru Kenyatta anakataa kabisa. Mbona hii ripoti inafanana kabisa na ile ya BBI ambayo waliweza kutupilia mbali kupitia mahakamani. Sasa hivi wanataka kuipitisha kutoka kwa bunge, ili hali kile kipindi cha kujitafutia kura William Ruto alikuwa anasema kwamba sisi tukiunda serikali hatutaweza kuunda vyeo, hatutaweza kuundia watu wengine vyeo waweze kubaki kwa serikali. Sasa hivi anafanya nini? Ile ripoti ya bipartisan ilipoweza kutoka, William Ruto aliweza kuikubali. Raila Odinga akaweza kuikubali, akasema kwamba tumeweza kuikubali shingo upande, lakini tunataka tukuje kuandaa maandamano, cost of living iweze kuandaliwa. Uhuru Kenyatta anauliza hivi, mbona basi BBI ikaweza kutupiliwa mbali? Sasa hivi mnataka kutuambia kwamba BBI ilikuwa ya maana. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unahisi ni kwa sababu gani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema kwamba hii ripoti ya bipartisan talks iweze kufanyiwa marekebisho? Kama haitaweza kufanyiwa marekebisho, itupuliwe mbali kabisa. Do you agree with former President Uhuru Kenyatta by convincing Raila Odinga to at least tell Azimio MPs to amend the report of NADCO or reject it totally, reject it in full? Unakubaliana na rais mstaafu kwa haya, ama wewe unasema kwamba rais mstaafu aliweza kumaliza kazi yake uongozini na hivyo basi anapaswa kuweza kupumzika kwake, akule mali yake kwa upole, aache Wakenya wakiteseka? Wazo lako ni lipi? Ningependa kuweza kupata wazo lako. Unajua hapa hivi tunasemezana, na nimekuambia kwamba mtazamaji wangu kwamba unaona jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza mahala popote kuanzia sasa hivi mpaka tumalize huu mwaka, hata tuanze mwaka ujao wa 2024, mahala ambapo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaenda, itakuwa inamchongoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba amekataa kustaafu, kwamba aliweza kuharibu generators, sasa hivi amekataa kustaafu, anataka vyeo viweze kuundwa. Na nielewa, ningependa kuweza kupata wazo lako la maoni, alafu tafadhali usikose kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media, ili tuendelee kusemezana. Tafadhali like video, bonyeza kengele, share hii video kuelekea kwa group 1 2 3, ili ujumbe huu uweze kuwafikia wengi kabisa. Narejea na mengi tena zaidi.